Kifo cha Isaac Kiprotich kiliwafanya wakazi na viongozi wa eneo la Kapsogom, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kukongamana kumuaga kijana huyo aliyeuawa kwenye shambulizi la kigaidi lililotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab katika chuo kikuu cha Garissa wiki jana. Huku wakitoa rambirambi zao kwa familia, viongozi wa kaunti hiyo wanataka usalama kudumishwa. Hata hivyo, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen analaumu uongozi wa serikali ya Kibaki kwa kutoweka miundo misingi inayofaa ili kuimarisha usalama.
Serikali ile ya coalition government, ile ya Kibaki na Raila, walikuwa wamefungua immigration offices kama tuck shops all over the country, na ID ya Kenya ilikuwa inapeanwa kama mandazi, inauzwa kwa pesa chache kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya watu wa kutaka kujitajirisha haraka. One of the elements of the last coalition government ilikuwa ni coalition glued together by corruption.
Masikitiko ya familia na marafiki wa Joseph Ngasha Wanjohi yalikuwa dhahiri katika kijiji cha Igwamiti, kaunti ya Nyahururu. Walikuwa wamekongamana kumwaga kijana huyo wa umri wa miaka 21 aliyeuawa katika shambulizi la chuo kikuu cha Garissa wiki iliyopita. Waliozungumza walimkumbuka kijana huyo aliyekuwa akifanya shahada ya hesabu na jiografia, alikuwa mtiifu na aliyependwa na wengi. Wakenya walihimizwa kuwa watulivu na kuombea nchi ili serikali iweze kudumisha amani. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Laikipia Jane Macharia Apollos anataka serikali kuangamiza ufisadi anachosema huchangia ugaidi.
Kuna watu ambao wanajua ya kwamba hao watu walikuwa tayari kutekeleza jambo hilo la uuaji, lakini kwa sababu ya ufisadi na wamelipwa, hao watu hawakutoa habari kwa serikali yetu.
Hali ilikuwa sawa na hiyo katika kaunti ya Narok katika mazishi ya Jessica Cherono, mmoja wa wanafunzi 147 waliouawa katika chuo kikuu cha Garissa na magaidi wa Al-Shabaab. Wakazi walikashifu shambulizi hilo huku gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai akitaka serikali ya kitaifa kuchukua hatua mpya na za kisasa za kupambana na wagaidi.
Hii swala la security tunajua ya kwamba kulingana na the katiba yetu ya Kenya, constitution is a national function. And what we have been saying as county, as Council of Governors, is that this responsibility ya security need to be shared between the two levels of government, the national and the county.
Gavana huyo alisema kwa serikali yake italipia karo ndugu wawili wa Cherono. Doreen Katwai, QTV.